Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu wa burudani na mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na burudani, lakini pia matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku hizi mbili design kama mvutano umekuwa mkubwa sana kati ya kambi mbili za uhasimu, nikizungumzia Konde Music Worldwide pamoja na Wasafi Classic Baby. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetengeneza mvutano mkubwa sana ni juu ya kuwepo kwa 4 EP, lakini pia kuwepo kwa Bakhresa ambayo ni nyimbo. 4 imeachiwa na Wasafi ambao ni Wasafi Classic Baby WCB, ikiwa ni moja kati ya EP ya kwanza kabisa kwa bosi wa lebo hiyo Diamond Platnumz ambao ameiachia tarehe 11, lakini baadaye jioni mida ya saa 1:30 jioni ikaja kuachiwa Bakhresa ambayo ilikuwa ya Harmonize. Of course wengi wamezungumzia ukorofi wa Harmonize hapa kwa sababu alizungumza wazi kwamba ataachia EP yake, I mean ataachia wimbo wake tarehe 12. Hivyo matarajio, lakini akaja akabadilika ghafla mara baada ya kutaka comments 10,000 ndani ya tarehe 11 ili aweze kuachia hiyo nyimbo na zikapatikana of course, na akaachia huo wimbo. Sasa mara baada ya kuachia huo wimbo maneno mengi yamezungumzwa. Harmonize yeye mwenyewe ni kama karusha kombora kuelekea WCB. Hii ni vita ambayo inazidi kupamba moto kila uchao. So vita hii kadri inavyozidi kupamba moto, kila mmoja anaandaa silaha zake. Harmonize ameamua kurusha kombora moja kwa moja kujibu uvamizi wa Diamond Platnumz kwenye miliki yake, kwa sababu moja kati ya wimbo wa Diamond Platnumz na Waza alipitiwa Harmonize mle ndani. So hii ilikuwa ni moja kwa moja kama ni shambulio kwa upande wake, na yeye kaona asikae kimya, ameamua ajibu shambulizi hilo. Ukipita katika Insta story ya Harmonize, kwanza alianza kabisa kwa kumweka Jen Miso ambaye ni moja kati ya watu walioshirikiana nao kufanya nyimbo, akamweka Angela na wimbo wake wa Shulala, lakini pia akaweka acoustic ya Chidi ile ya wimbo wake Ndoa. Sasa kilichofuata ni goma lake ambalo wamesema Boomplay wameshalishare tayari, Bakhresa linapatikana huko. Kilichofuata ni Kili kamsifia namna ambavyo ameendeleza na streams. Sasa akaja kuzungumza kitu ambacho kimekuja kuleta maswali zaidi. Kwanza akasema sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, achagui biashara hadi tu ila nazi, anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi. Bakhresa hana hulka ya kutembea na wafanyakazi. Ukigundua, ukiangalia hii ni lyrics kabisa ambazo zimekaa na kutulia kabisa hapa. Ni mstari mtu anapata verse kwamba sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, achagui biashara hadi tui la nazi, anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi. Bakhresa hana hulka ya kutembea na wafanyakazi. Sasa hii wengi wadau wa burudani wameichukua moja kwa moja kumpelekea Diamond Platnumz kwa sababu kwanza alihusishwa na mahusiano na Aaliyah ambaye huyu alikuwa ni mfanyakazi kabisa wa Wasafi na alikuwa ni moja kati ya watangazaji bora kabisa pale Wasafi TV, na tunajua kabisa Wasafi bosi wao ni Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz anahusishwa na mahusiano na Zuchu. Kwa watu moja kwa moja wakajua ehe, kumekucha tayari, Diamond ameshapigwa kombola. Lakini hakuishia hapo. Iliyofuata Harmonize akaandika hivi: wakati unashona makoti na mitoko mbalimbali, Bakhresa ananunua maboti ukamlipe uvuke kwenda Zanzibari. Umeona ni kama verse inaendelea hapa kwamba sisi tunaandaa makoti sijui pamba kali mbalimbali ili tuweze kutokelezea maeneo fulani katika mitoko mbalimbali, lakini Bakhresa yeye anaandaa maboti ili upande kwenda Zanzibar. Na of course yeye mwenyewe yuko Zanzibar Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz inasemekana na leo anaendeleza bata katika moja ya visiwa ambayo inafanyika kwenye yacht. So bado ina maana dongo linarudi kule kule upande wa Wasafi kwamba umejiandaa na bajeti nzito, lakini bado unaenda kumuungisha Bakhresa. Hakuishia hapo, Harmonize akasema matajiri hawana time ya kuongea. Lini ushasikia Bakhresa anazungumzia umbea? You see? So ni just a verse, bado inaendelea pia. Huko anaendelea kuzungumza kwa sababu hapa ni mara nyingi utakuja kuona mastaa wetu wenye pesa nini.
Huwa wanajibu baadhi ya gossips ambazo zinaendelea mtaani, lakini kwa upande wa Bakhresa imekuwa tofauti. Yeye si mtu wa kujibu hizo issue, ndio kitu anachokizungumzia Harmonize hapa. Lakini bado akaja akajiita, oh yo, I am Rajabu Abdul Kalhari Bakhresa. So akajitamka rasmi kabisa na akaweka linki ambako hiyo nyumba inapatikana. Alafu picha iliyofuata akaonyesha baadhi ya mali za Bakhresa, kwa mfano hiyo Kilimanjaro Falls, boti ambayo anaimiliki Bakhresa, lakini pia akaonyesha Hotel Verde ambako unaonekana yeye ndiko ambako ameketi na anakula bata, huku akisema sidhani hata kama anaikumbuka hii Hotel Verde Zanzibar. Unaweza kukuta haipigii hata mahesabu. Ni ukiangalia ni moja kati ya mansion kubwa kabisa, bonge moja la hoteli ambalo ni la kifahari kupita kawaida. Na leo ametusanua Harmonize kwamba mmiliki wa hilo dude bwana ni Bakhresa. Lakini bado akaendelea kwamba it's my birthday week, so happy going 28. I just wanna thank God for this life I'm living. I really enjoy. Anasema hii ni mwaka, ni mwezi wangu, ni wiki ya mimi kuzaliwa. Hivyo basi naenda kusherehekea kutimiza miaka 28 kwa furaha zaidi. Napenda kumshukuru Mungu kwa maisha haya ninayoyaishi, kiuhalisia nayafurahia. Nawaza kitu cha kufanya au zawadi ya kujipa siku hii kubwa na muhimu kwangu. Akaweka alama ya kushukuru, lakini pia akashare baadhi ya vitu ambavyo ameshare kuhusu Azam. Kakutana na majibu kibao ambayo yanaonyesha hiyo kampuni, lakini mwisho akasema ukijichanganya Instagram ukaandika Bakhresa, andika jina la unayemuona wewe ni tajiri hapa Instagram, utakutana na vipeji, fan page vya udaku kibao. Anyway, ndo alichotubariki Mungu, ila mnazidi maliza maneno. Yes, hiyo ndo ilikuwa issue ya Harmonize leo. Sasa hii wengi wameipeleka moja kwa moja kwamba hii inaweza ikawa ni diss kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia lyrics namna zilivyokaa, maneno yanaonyesha kabisa kwamba hii aliyekuwa amelengwa humu ni Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa nini ambacho amekilenga Harmonize kiuhalisia kinaendana na ule wimbo ambao ameuzungumza kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli kabisa kuna some lyrics ambazo zinaendana na ule wimbo, kwa sababu ameweka wazi kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye anaviusudu, anavithamini na anavi appreciate ni mtu kuwa na mali, kuwa na pesa, lakini huwezi ukakuta akijisifia. Na ndio vitu ambavyo yeye kaviweka wazi kabisa juu ya mtu kama Bakhresa. Kiuhalisia ni moja kati ya watu ambao wanapaswa kuigwa na ni mfano wa kuigwa kabisa kwa ukiangalia kwa namna ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia ukizingatia mali ama pesa ambazo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akizimiliki. So hizi zimekuwa ni diss ambazo wengi wamezi tafsiri kwa namna tofauti tofauti. Kila mmoja amekuwa na namna ambavyo ametafsiri hizi diss, huku wengine wakisema ni kama kaamua kulipua moja kwa moja, kama mbwai iwe mbwai, huyo ni Harmonize, ameamua kulipua bomu, haijalishi kuna nini kinaendelea, liwalo na liwe. Lakini wengi wanazungumzia ukorofi wa Harmonize kwamba amerelease ngoma siku ambayo ni tofauti na vile ambavyo ilitakiwa kuwa released, kwa sababu yeye aliplani kuachia tarehe 12 lakini amekuja kuachia tarehe 11. So hii ni moja kwa moja kwamba amedeclare war kati ya yeye pamoja na Diamond Platnumz. Ndugu mpenzi mtazamaji, hayo ni mawazo ya baadhi ya watu na wadau wa burudani. Vipi wewe unawaza nini? Lakini kiuhalisia ni kwamba umeshayasikia maneno kama yalivyotamkwa. Je, wewe unahisi ni kweli yanamhusu Diamond Platnumz moja kwa moja au yanamhusu mtu yoyote yule ambaye anaweza kawa na pesa kwamba achukue mfano wa maisha anayoyaishi Bakhresa? Comment yako mimi nitapita nayo na nitaijibu kwa sababu ndicho kitu muhimu zaidi kinachoniweka hapa. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hii ni Hatua TV with you everywhere.